Usiwahi omba Roho Mtakatifu nisamee. Roho Mtakatifu hawezi akasamehe, kwa sababu yeye, jambo la kwanza, hakukufa. Jambo la pili, hajawahi mwaka damu. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu hana mwili, ni spirit. Yule anaweza samehe ni Yesu, maana alikufa, akamwaka damu, akapigwa michereti. So usijaribu kuomba maombi ile ulifundishwa na watu ambao hawajui Biblia ya kwamba ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi samehe. Roho Mtakatifu, na ndio unaonanga Roho Mtakatifu ni mbaya sana mkikosana na yeye, maana hana mwili, ako na spirit. That's why Biblia inasema dhambi zote zitasamehewa, lakini anayemkosea Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mnajua hiyo maandiko? Sasa kile cha kufanya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ndiyo Mungu. Are you understanding? Sasa Roho Mtakatifu, Yesu alisemaje? Mimi naenda kwa Baba na nikifika nitamuuliza awatumie msaidizi mwingine. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ndio naona saa ya kutoa mapepo nasema Roho Mtakatifu kamata, anakamata, lakini mwenye kuponya ni kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Nafikiria hiyo ka revelation kadogo, weka mahali kwa akili yako, andika. Sema amen. Hiyo kadogo weka mahali, unafanya nini? Uandike na uweke zili na ufunge. Ya kwamba siku zote Roho Mtakatifu ni msaidizi wako, ni mwelekezi wako, ni mwalimu wako. Utasikia akiongea ndani. Sema amen. That's why Roho Mtakatifu, hakuna mtu anaweza sema Roho Mtakatifu alinitokea, hawezi kutokea, lakini Yesu anaweza kutokea, maana amewahi kuwa na mwili kama wewe. Sema amen. Anaweza kutokea Roho Mtakatifu, lakini Yesu Kristo anaweza kutokea, lakini Roho Mtakatifu hawezi kutokea, huwa anaongea. Maana spirit huongea, hata spirit yako inaongeanga. Kuna mtu anasaidika hapa? Inua mkono kama ni new revelation umeshangaa. Yes. Roho Mtakatifu ana mwili na ana damu. Kwa hivyo usiwahi ambia mtu na kusamehe. Roho Mtakatifu akusamehe. Hapana, hawezi samehe. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuelekeza, kazi yake ni mwalimu, atakufundisha kuambia usipite hapa. Ukienda kuambia yule mtu ni mbaya, ukipinduka kuambia nguo yako imejikunja nyuma utengeneze. Ukipinduka na kuambia usikule leo, usifanye hivi, nimetuma usifanye hivi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuongoza, maana ni spirit. Sema amen. Na ndio naona Roho Mtakatifu unaweza ukaongelesha yeye, maana spirit zinaongeanga. Sema amen. Lakini Roho Mtakatifu huwezi muona akiapia kwa ndoto kama image ya mtu, hapana. Lakini malaika wanaweza apia, maana malaika wengine wako na mwili. Sema amen. That's why waliapia kwa Miriam, wakamwambia wewe utapata mimba na utakuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. That's why malaika walitokea kwa Ibrahimu kama watu watatu, akachinja. Walipokula wakashiba, wakamwambia mwakani utakuwa na mwana. Sema amen. That's why malaika walitokea kwa Nuhu, wakitaka kupiga Nuhu wale watu, malaika, Biblia inasema malaika wakawatupia vumbi, wale watu wakaingiwa na vumbi. That's why malaika kazi yao ni kukulinda wewe. Pia usiwahi omba malaika ati kwa jina la Yesu malaika niongoze. Ya, malaika kazi yake ni kuamrishwa na wewe. Is a messenger. Messenger na boss, nani mkubwa? Wewe ni mwana wa Mungu, malaika ni messenger. Ndio wanatumangwa kutoka mbinguni. Na waongeangi uongo. Ukitoa fungu la 10 vibaya wanapeleka ripoti. Huyu ameiba leo, anateremsha. Ameitishwa 5,000, amekataa na ako nazo. Ripoti inaandikwa. Malaika ndio wanaandika. Sema amen. So malaika ni messenger. Ukae ukijua hivyo. Unaweza lala, ukilala kwa kitanda yako, wale mnaota ndoto mbaya, unasema malaika moja kaa kwa kiti, mwingine kaa kwa miguu, mwingine kaa hapa chini ya kitanda. Unaweza itisha hata 200, hawana shida, ni wengi, huwezi maliza. Nyinyi malaika kujeni hapa mnilinde, leo nataka nikae vizuri. Unalala hata bila nguo. Nguo blanketi ukitupa, malaika anaregesha. Sema amen. Ukikohoa analeta maji. Lakini wewe ukiona hiyo utasema shaitani, satani ametokea kwangu. Hata saa zingine malaika anakujanga na unasikia uombangi saa 9, anaangusha kitu kwa nyumba yako. Kongolukalaka. Ukiamka unashinda hiyo bakuli imeanguka aje pale? Ukiamka ni saa 9. Ni maombi unashtuliwa uombe na uombangi. Lakini wewe ukiamka hapo unaanza kwa jina la Yesu, devil worshipper, mapepo, mashaitani. Kabla hujakemea shaitani uliza kwanza kama ni hiyo ama ni nini. Malaika anaweza akakuamsha. Ukasikia kabisa mtu amekupiga. Na anaongea sauti very soft ya kwamba amuka, saa ya kazi imefika.
Hey, karibu nichelewe. Na niliota ndoto nikiamshwa. That's why kuna malaika wanafanananga na wewe. Sema amen. Tell your neighbor kuna malaika mtu. Kuna malaika wanafanananga na mtu kabisa, na katika Biblia inathibitisha. Walitokea kwa Ibrahimu watatu. Maandiko inasema watu watatu wakatokea. Lakini walipokula chakula wakashiba, ndio sasa wakaanza kutoa unabii. Wakamwambia mwakani kama huu bibi yako atakuwa na mtoto. Sema amen. Si huyu ni malaika? Walipokula wakashiba. Maandiko inasema malaika akaapia, akaambia yule jamaa alikuwa anapika punda, wacha kupika punda. Kwa hivyo wanaweza wakaapia kwako. Mimi wanaapianga every time. Kuna saa nakwambianga hapa nimeona malaika 40. Lakini kwa sababu macho yako iko na rea 7, lakini wewe unatumianga tu rea 2 peke yake. Ile ya kuona hapa karibu na kuona mbali kidogo na kwisha. So elewa hizo huduma, huduma ya malaika, huduma ya Roho Mtakatifu na space ya Yesu. Yesu huwezi mix na anything. Yesu ni njia na Yesu ni kila kitu. Roho Mtakatifu alikuja kutusaidia. Ukitaka kitu yako ifanyike haraka, unasema Roho Mtakatifu, naomba sasa unisaidie hapa, siwezi. You can do nothing without Holy Spirit because yeye ndio msaidizi. Sema amen. Na ndiye aliitwa msaidizi, ni mwalimu, ni msaidizi na anaongeanga. Maandiko inasemaje kitabu cha Matendo ya Mitume? Wakajaribu kuingia Frigia, lakini Roho wa Yesu hakuwaruhusu, akawakataza. Roho Mtakatifu anaweza kukataza. Ndio nasikianga saa zingine inaitwa dhamira. Ndani yako kuna karoho ka Mungu. Sema amen. Ndani yako kuna kamagnet ka Mungu kana kuanga ndani, kamagnet. Sasa ile roho ya Mungu inaunganisha na hiyo kamagnet ndani yako. Ukitaka kutenda kitu kibaya unasikia wachana naye, wachana na hiyo kitu. Unasikia kabisa wacha. Ni ile magnet iko ndani, ule mwanadamu wa ndani ndiye anaongea na roho. Wacha hiyo. Sasa zingine mnasikianga wacha hiyo, unajisukuma tu. Wacha hiyo, unajisukuma tu. Tell your neighbor wachanga ujinga. Ukisikia umeanza kuonywa, wachana na hiyo kitu. Ujue si kizuri. Kile kizuri hata kuonya, atakusukuma uende.